Naitwa Bartazari Nyamusia, ni mhifadhi wa makumbusho ya kumbukumbu ya vita Majimaji hapa Songea. Ni miongoni mwa makumbusho 7 za taifa. Sasa makumbusho hii inahusu mashujaa, na hapa kama tulipo ni hata nyuma yetu kuna mnara wa mashujaa. Kuelekea mashindano ya ngumi za kimataifa za shujaa Kidunda, yeye maeneo haya ni maeneo yanamhusu kabisa na kwamba anapigana kishujaa, kwa sababu hapa ni kutetea taji la kitaifa, kulinda uzalendo ambao mababu zetu hao waliendelea kulinda. Kwa hiyo katika kuelekea pambano hili la Kidunda na huyu Mkongomani, tunataraji kwamba itakuwa ni chachu ya kuibua watalii wengi waweze kuja kutembelea vivutio vya kitalii vya mkoa wa Ruvuma, lakini pia kuwahamasisha watu ili waje kulishuhudia ile pambano la kishujaa, kwa sababu yuko mkoani Ruvuma na anawakilisha taifa, na kwa maana hiyo ni chagizo kubwa sana yeye kuja hapa Ruvuma, lakini pia ni kupitia sasa chombo hiki cha habari watu waje kumshuhudia na waweze kumuona na waweze kumpa hamasa, kwa sababu ni mtoto wa mkoa wa Ruvuma na pia ni shujaa, kwa maana yeye pamoja na kwamba ni bondia lakini bado ni mwanajeshi, kwa sababu hata starehe au burudani ni utalii wa namna yake. Kwa hiyo watu wakija kuangalia ile shindano, watu wakija kumuona huyu Kidunda watakuwa wamefika Ruvuma, na wakifika Ruvuma si kwamba wataenda kumuona tu huyu bingwa wa ndondi Kidunda, lakini pia wataenda kutembelea vivutio vingine vya kitalii ambavyo viko mkoa wa Ruvuma. Hapa tuna makumbusho ya Majimaji, lakini pia wataenda kuangalia makumbusho ya Kawawa, lakini pia wataenda kuangalia mlima Matogoro ambako ndiko chanzo cha mto Ruvuma. Kwa hiyo wakiwa hapa mkoa wa Ruvuma, wananchi wote ambao wamekuja kutembelea, wananchi wote ambao wamekuja kushuhudia hili pambano la Kidunda watakuwa wamefarijika sana, watakuwa wameburudika, watakuwa wameelimika, lakini pia watakuwa wamejifunza historia ya mkoa wa Ruvuma, kwa sababu hata chanzo cha mto Ruvuma kiko Ruvuma. Sasa yeye atafika Songea hapa, lakini akishatua katika uwanja wa ndege wa Songea atalakiwa na umati wa watu, lakini pia atapata baraka kutoka kwa wazee wa mila na desturi wa mkoa wa Ruvuma. Lakini pia atakuwa na bahati ya kushiriki siku ya kesho ambayo ni siku ya maadhimisho ya mashujaa wa Tanzania. Mwanandondi mashuhuri Kidunda ambaye pia ni mkazi wa mkoa wa Ruvuma atakuwa amefika Ruvuma, naye kwa nafasi ambayo ni ya kipekee kabisa, yeye atashiriki pamoja na wananchi wengine ambao watakuwa wamejumuika baada ya kuwa wamefanya mazoezi ya kufanya usafi, watakuja kujumuika katika viwanja vya makumbusho ya Majimaji ambapo watashuhudia watu wanaweka silaha za asili na za jadi katika mnara wa mashujaa ambao huko nyuma yetu hapa, lakini pia wataenda kuweka mashada ya maua katika makaburi ya mashujaa wa vita ya Majimaji. Sasa yeye kama shujaa pia atapata fursa ya kuweza kuweka shada la maua katika maeneo ambako mashujaa wa vita Majimaji wamezikwa. Hiyo fursa atakuwa amepewa na mkoa kushirikiana na makumbusho ya taifa, wameweza kumpa hiyo fursa aweze kushiriki kwa kuweka shada la maua wakati wa maadhimisho ya sikukuu ya mashujaa ambayo inafanyika hapa, kwa sababu kitaifa inafanyika Dodoma na mgeni rasmi kule atakuwa ni mkuu Rais Mama Samia Suluhu Hassan, lakini kwa mkoa wa Ruvuma tunategemea mkuu wa mkoa Brigedia Ibuge ndiye atakuwa mgeni rasmi katika hii shughuli. Kwa hiyo wananchi wote pamoja na wenyeji wa mitaa ya karibu, wilaya za jirani, wahamasike basi waje kushuhudia hii siku ambayo huyu Mheshimiwa Kidunda tunampa mheshimiwa kwa sababu ni shujaa ambaye atashiriki katika hiyo siku maalum ambayo ni siku ya maadhimisho ya mashujaa wa vita zote, iwe vita ya kwanza ya dunia, vita ya Uganda, lakini na vita vya Majimaji.
Kwa majina naitwa Veronica Muro, ni mhifadhi makumbusho ya Majimaji na makumbusho ya Dr. Rashid Mfaume Kawawa. Bwana Suleiman Kidunda ni ujio ambao kwetu tunauchukulia kama ni ujio mzuri. Kwanza tunampokea kwa mikono miwili, na pili tunajua ujio wake utakuwa utazaa matunda mengi. Naamini kwamba ujio wake utatuletea matukio chanya na pia utakuwa kwa faida kwetu kama mkoa wa Ruvuma, na pia utatuletea faida sisi kama makumbusho na kivutio cha utalii. Kwa mkoa wetu wa Ruvuma Tunapenda sana kumkaribisha katika makumbusho ya Majimaji hiyo siku ya kesho tarehe 25, ambapo pia siku ya tarehe 25 ni sikukuu ya Mashujaa. Hivyo basi ujio wake yeye kama mcheza masumbwi utakuwa na faida kwetu, kwani atakuja pia kusherehekea mashujaa wenzake waliopita, na kwani sisi tunaamini kwamba yeye ataendelea kutangaza makumbusho zetu na vivutio vyetu vinavyopatikana mkoa wa Ruvuma, pia atatangaza mkoa kwa ujumla. Hivyo basi tunawakaribisha watu wote kwenda kushiriki kutizama pambano hilo na pia kutembelea vivutio vyetu vya utalii vinavyopatikana mkoa wa Ruvuma.